Kwa majina ni Karis Diver kutoka Nyeri Town na of course the acting member of parliament, kwa sababu mbunge wetu ni kama amekufa, na tunataka kuambia hivi our president na his political class, the time has come. Gĩkuũ kĩa nũgũ nĩ gĩakinya. If you have, of course, uko na NAS, wanaweza translate that, na hatuogopi. Sisi ni watoto ya Mau Mau. Ulikuwa na watoto ya Mau Mau, sisi we are the grandchildren wa Mau Mau. Na kutoka saa hii mimi nilisema kama Karis, siwezi nyoa, niko tayari mbaya kuingia kwa kichaka. Kama tunapigana na huu mkoloni mweusi, tuko tayari. So tunaambia the political class hivi, saa hii you have the finances and you have the police, you have the guns to shoot us and kill us, but there's one thing that you don't have, and that is age. So we are going to soldier on regardless. Na if mimi kutoka saa hii nikisikia mhubiri anasema to fast so that the political class can actually all of them disappear and go to heaven, I'll not eat for 2 weeks. Starting with William Ruto, followed by his political class na hiyo chama yake ya Wilbur. Tunataka kukuambia this time round, tukiongea tukiwa hapa Nyeri, the time is coming. Tunaongea mmoja, unakujia mwingine. Mimi naishingi kama mweu, lakini wakati inafika hata wewe utatafuta mahali ya kupotelea. So we are asking you to treat us nicely right now because we are growing old. Na sisi ni kama hao watoto wako, sisi ni kama Sharim na huyu kijana mwingine mwenye anakuwaga na hizi mabasi, hatuna tofauti. Na kwanza tukiendelea hivyo, mimi bado uko na deni yangu, na unasemaga dawa ya deni ni kulipa. You promised me that you're going to give me the deputy ambassador nikusaidie kutafuta kura hapa Nyeri na Nakuru, na bado hujafanya hiyo. Na tulikuwa tumeketi chini, si mambo ya kutafuta huko kwa hewa, tulikuwa tumeketi chini, lakini bila kuandikania umeweza kutuchenga. Lakini next time tunakufuata tukiwa wachache. Viva comrade.
My name is Lawis Brown Mathenge from Mugumoini Village, Kamako Mukaro Ward, Nyeri Sub-County. And my thoughts on the term limit, the extension of the term limit that was forwarded in the Senate by Nandi Senator. We want to tell the government and especially the people who are elected to speak on behalf of the people in the grassroots that as you are coming to look for votes, you asked for votes and you knew that you will be there for 5 years. Now you're thinking of having the term limit extended to 7 years. We want to tell you that you need to respect the Constitution. And the Constitution in Article 142, it states the term limit is 5 years. And if you need to seek any other chance, you can do it through a ballot paper. And if you need to extend this term limit or reduce this term limit, of which I am for the reduction of this term limit to 4 years, if at all the US are doing it, why can't we do this? So we want to tell them that if we are not going to respect the Constitution, we are going to refer to the same Constitution, Article 1 of the Constitution, that power belongs to the people. And let us remember that we, the young people, on the 25th of June, we decided that we shall be the warriors of this nation. And we want to tell these senators and these MPs that your term limit is 5 years. If you need any other thing, let us go for a referendum. Thank you.
Kwa majina ni Paul Wahome Igwenya, vijana kama kiongozi wa vijana hapa Nyeri County na Nyeri Town Constituency. Kwa vile tumeona siasa ambayo inaendelea, mambo ya impeachment na mambo ya president, sisi tunataka kusema hivi kama vijana tumeghadhabika sana kwa sababu ile mambo ambayo tungetarajia viongozi watuongelelee hatuisikii. Tuko na uwanja ambao tumeishi kuulizia ni nini kulienda, uwanja wa Ruringu Stadium. Uwanja wa Ruringu Stadium umekuwa stalled from 2017 mpaka wa leo hatujaiona progress. Tumeona Kwale wametengenezea uwanja kwa wakati mdogo umemalizika. Ni nini hii imefanya Nyeri County Hiyo uwanja ambayo ilikuwa imewekewa vijana wacheze imekosa kufanyika. Tuko na cancer center ambayo iko pale Dedan Kimathi. Ni kwa nini hawa viongozi hawaongelei? Tukianzia kutoka gavana, senator, women rep, wa mabunge, ma MCAs, wakiulizana, wakinong'onezana. Pia huyu alikuwa naibu wa rais, hatujaisikia akisema hiyo maneno. Na kwa hivyo tunataka kusema kama viongozi hawaongelei mambo ambayo inatuhusu sisi kama vijana, tunataka kusema hivi, hatutaitikia kwa hii siasa wanataka kutugawanyisha ama kufanya nini. Sisi tuko kitu kimoja, na sisi kama kiongozi hatuletei manufaa na maendeleo, wacha aende. Sisi kile tunataka na tungefurahia tukiona ni maendeleo ili mwananchi asaidike. Ukiangalia kwa economy ya Kenya ama economy ya Kenya saa hii imedhorofika. Haiwezi kusema ati kuna mtu anaweza kuwa na kitu kwa mfuko saa hii. Kwa hivyo Wakenya saa hii wameghadhabika na wamekasirika kwa sababu ile policy ambayo inawekea, it does not favor them. So they need good policies that will make them and will help them live for a life or to live on a daily life.